يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. معشر الأحبة، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, leo kwa mara nyingine tumekutana katika fi hadha almasjid, Masjid al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, kwa sababu ya mwendelezo wa muhadhara wetu ambao ulianza siku ya jana, ambao unaitwa An-Nasihatu Al-Maftuha, nasaha za wazi ambazo tunapeana Waislamu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Na katika muhadhara wa jana tulitaja baadhi ya dalili za Qur'ani na sunna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoelezea umuhimu wa kupeana nasaha katika Uislamu, na tukataja mambo mbalimbali ambayo yametusababisha sisi kuchagua maudhui ya an-nasiha lillahi subhanahu wa ta'ala. Na tutakapoondokea leo insha Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo tumeishia jana. Tulisema kwamba ahlul Islam, Waislamu wanapaswa kuwafuata wema waliotangulia ambao hao ndio as-salaf. Tunaposema as-salaf maana yake ni wema waliotangulia, na ni wajibu kwa kila Muislamu kuwafuata wema ambao wametangulia. Na tunaposema wema ambao wametangulia, wanaongozwa na Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam, na wala yashuku muslimun, na hakuna Muislamu anayeshuku kwamba ni wajibu kwa Waislamu kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika masahaba, wafuata masahaba na waliokuja baada ya masahaba min aimmatil huda wa masabihud duja. Kwa ni wajibu kwa Muislamu kuwafuata, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafuata masahaba na waliokuja baada yao. Ndio maana au haya yanayosemwa ndio maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar, wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na maansar, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata baada yao. Wote hawa Allah anawaingiza katika fungu moja pale aliposema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa aliwaridhia Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sabiquna al-awwalun na wale watakaowafuata as-sabiqina al-awwalin. Kwa ni lazima kwa Muislamu kuwafuata wema waliotangulia. Lakini tukaeleza pia katika muhadhara wa jana, hawa sabiquna al-awwalun wanafuatwa katika mambo gani? Tukataja mambo matatu. Kwanza, fil ilmiyat, katika mambo ya kiilmu. Pili, fil amaliyat, katika mambo ya kimatendo. Tatu, fil akhlaqiyat, katika mambo ya kitabia. Ijapokuwa mambo ya kitabia ni katika hayo matendo, lakini wanawachuoni wanayahusisha kwa sababu ya umuhimu wake. Yani tabia ni katika matendo, lakini kwa nini khassu ahlul ilma hadha alqism? Kwa nini wamesema wal akhlaqiyat, wasiseme tu alilmiyat wal amaliyat?
Kwa sababu akhlaq zinaingia katika matendo. Wanasema kwa sababu ya umuhimu. Mfano wa haya ni mfano wa kuigawa tauhidi ila thalathati aqsam, mfano wa kuigawa tauhidi katika vigawanyo vitatu. Alqismu alawwal tauhid ar-rububiyyah, walqismu athani al-uluhiyyah, walqismu athalith al-asma was-sifat. Al-asma was-sifat kihakika inaingia katika tauhidu al-uluhiyya kihakika, lakini wanasema wanawachuoni kalimami Al-Fawzan, lamma kathura kalamu ahli al-bid'a fi hadha al-qism fi hadha al-bab, pindi ahli al-bid'a walipozungumza kwa wingi kuhusu al-asma wa sifat, khassu ahli al-ilmi hadha al-bab bidhikr, wanawachuoni walihusisha mlango huu kwa kuutaja. Lakini wanawachuoni wa zamani at-tauhid indahum yanqasimu ila qismain, tauhid at-talab wal-ithbat wa tauhid al-asma was-sifat au mithla hadha. Tumeelewana sisi? Kwa mlango wa akhlaqiyat, mlango wa tabia ni katika mlango ambao unaingia fi madha, unaingia fil amaliyat, lakini khasuhu bidhikr, wanawachuoni walihusisha kwa kuutaja kwa sababu ya umuhimu wake. Walihadha wallahu a'lam, kwa ajili ya hayo Allah ndiye mjuzi zaidi. Yaqulu al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ad-dinu kulluhu al-adab, ad-dinu kulluhu al-adab, faman faqaka fihi faqad faqaka fi ad-dini kullihi. Dini yote inazungukana na adabu, adabu ndiyo dini. Yule ambaye atakushinda katika adabu, fahamu amekushinda katika dini yote. Ibn Qayyim rahimahullah anasema ad-dinu kulluhu al-adab, fahamu kwamba dini ni adabu. Faman faqaka fil adabi faqad faqaka fid din, yule ambaye atakuzidi katika adabu, fahamu atakuwa amekuzidi katika dini. Kwa akhlaq, tabia ni jambo lina umuhimu sana fil Islam. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia babu al-adab, tutazungumzia mlango unaohusiana na adab au tutazungumzia mlango unaohusiana na al-akhlaqiyat. Kwanza ndugu zangu katika imani, napaswa tufahamu kwamba mambo ya adabu, maana ya heshima, maana ya ustaarabu, ni babun adhimun fil Islam, ni mlango mkubwa sana katika Uislamu. Ni mlango ambao umezungumzwa ndani ya Qur'an na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu wa nyumbani na moto. Mujahid ibn Muzahim rahimahullahu ta'ala, Mujahid ibn Muzahim rahimahullahu ta'ala min ulamai tafsir, alipoifasiri aya hii anasema, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala qu anfusakum, qala awsu anfusakum wa ahlikum taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, awsu anfusakum wa ahlikum bitaqwa Allah azza wa jalla, ziusieni nafsi zenu na jamaa zenu takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa'allimuhum waaddibuhum, wa'allimuhum waaddibuhum, na wasomesheni watu wenu wa nyumbani, lakini msitosheke na kuwasomesha tu, waaddibuhum, na waadibisheni. Haya maneno ni maneno ya Mujahid ibn Muzahim rahimahullahu ta'ala, wa huwa mufassirun li hadhihi al-ayati al-karima. Alikuwa anasema hayo wakati anapofasiri aya hii. Ama katika hadithi, ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume anasema thalathatun yu'tauna ajrahum marratayn, kuna watu watatu wanalipwa malipo yao mara mbili. Thalathatun yu'tauna ajrahum marratayn, watu wa namna tatu wanapata malipo yao mara mbili. Akawataja Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwao wa rajulun takunu lahu amatun fayuallimuha fayuhsinu ta'limaha wa yuaddibuha Fayuhsinu ta'dibaha thumma yu'tiquha fayatazawwajuha. Miongoni mwa watu hao ambao wanapata malipo yao mbele ya Allah ni rajulun yakunu lahu amatun, ni mtu ambaye anakuwa na mtumwa mwanamke, fayuallimuha, kwanza anamsomesha, fayuhsinu ta'limaha, anamsomesha vizuri, wa yuaddibuha, na anamwadabisha, fayuhsinu ta'dibaha, au katika baadhi ya riwaya fayuhsinu adabaha, na akamwadabisha vizuri. Kwa kupitia aya hii na hadithi ambayo tumeisoma, wanasema ahlul ilm, yustafadu min mithli hadhihi alayati wal ahadith ahmiyatu aladabi wat-ta'dibi fi alislam, kuna umuhimu wa kuwa mtu na adabu na kuadabisha. Kwa talibul ilm au mwalimu, hinama, pindi ambapo yuallimu nnas, anawasomesha watu, fayajibu alayhi an yuallimahum alilm, ni wajibu kwake yeye kuwasomesha ilm, wa an yuadibahum aladab, na awaadibishe kuwa na adabu. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm wanasema, kama Imamu Malik rahimahullah anasema, taallamna aladaba qabla alilm, taallamna aladaba qabla alilm. Kwa asitokee asiyefahamu akasema Abu Muawiya sasa mihadhara yake imekuwa ya kiikhwani bwana au tablighi, wanazungumzia akhlaqi tu. Pole pole ndugu yangu, sikiliza muhadhara mpaka mwisho, alafu na wewe ujiweke katika fungu gani. Na al-adab, baada ya yaliyotangulia, al-adabu yanqasimu ala aqsamin kathira. Kuna al-adabu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, alafu kuna al-adabu ma'a rasul alayhi salatu wassalam, kisha kuna al-adabu ma'a al-khalq, ma'a khalqi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na al-adabu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kuwa na adabu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema ahlul ilm fi dhalika amthilatun kathira, kuna mifano mingi ambayo mtu inabidi awe na adabu na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika mifano hiyo wanasema ahlul ilm ka Sheikh al-Islam wa ghairi, ukiangalia kwa umakini kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahi, katazo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokataza almusalli, lamma naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam almusalli arraf'i basarahu ila as-samaa fi salah, mtu ambaye anasali ndani ya sala amekatazwa asiinue macho yake mbinguni. Wakati ambao mtu anaswali ndani ya sala, fala yajuzu lahu raf'u basarahu ila as-samaa. Kuna hadithi ambayo inakataza hilo, hadithi sahihi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipoielezea hadithi hiyo, qala wa hadha min kamali adabi al-musalli ma'a rabbih subhanahu wa ta'ala. Hadithi hiyo haikuja isipokuwa kwa sababu ya kumwadabisha mwenye kuswali pamoja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayabqa mutarraqan khafidhan basarahu ila al-ardi wala yarfa'uhu ila fawq, itabakia kwamba amenyenyekea kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, na amepelekea, ameangalia macho yake chini ya ardhi na wala hajainua juu. Hadha min as-suwar, ni miongoni mwa sura za adabu maa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika sura za adabu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyoeleza ahlul ilm, ni alla yaraka Allahu fima nahaka anhu, alla yaraka Allahu fima nahaka anhu, Allah tabaraka wa taala asikuone pale ambapo wewe amekukataza. Maelezo ya ahlul ilm na sura na mifano ambayo inaelezea adabu ya mtu pamoja na Mola wake kathira, lakini sisi tutapita juu juu kwa sababu ya kukumbushana tu. Na katika sura ambazo wanazitaja ahlul ilm ni adabul anbiya ma'a rabbihim subhanahu wa ta'ala, adabu za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wa Allah azza wa jal walikuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wao. Mifano ya hayo pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomuuliza mtume wake Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe Isa ibn Maryam ulipokuweko duniani hivi uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu Waabudiwa wawili mbali na Allah subhanahu wa ta'ala? Angalia adabul anbiya maa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa alayhi salatu wassalam hakusema lam aqulhu wala hakusema lam af'alhu. Sababu gani? Kwa sababu ikhtiyaru al-ibarat wal alfadh, ikhtiyar al-ibarat wal alfadh adabun min al-adab al-islamiyya, kwa sababu kuchagua maneno wakati unazungumza na mwenzako, ikhtiyaru al-alfadh ni katika adabu miongoni mwa adabu za Uislamu. Kwa Isa alayhi salatu wassalam alipoulizwa hakusema lam aqulhu, jawabu lake lilikuwa in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik. Anaambia lau kwamba, anasema lau ningesema Allah tabaraka wa taala ungefahamu sikuse, yani, lakini lam yaqul lam aqulhu li'annahu ikhtara al-alfadh, sababu amechagua maneno yaliyokuwa bora. Kwa ikhtiyaru al-alfadh wal kalimat wat ta'birat adabun min al-adab al-islamiyya. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema inna aqrabakum ilayya manzilatan yawm al-qiyama ahasinakum akhlaqa wa inna ab'adakum ilayya manzilatan minni yawm al-qiyama athartharun, hakika ya watu ambao watakakuwa na manzila ya mbali na mimi siku ya kiyama ni atharthar, kathiru al-kalamu min ghairi i'tibar, ni yule ambaye hachungi maneno yake, la yakhtar al-alfadh. Atharthar ni mtu msemaji sana, mzungumzaji, jamaa wa porojo. Angalia hadithi, tunazungumzia suala la akhlaq na tunasema kwamba min al-akhlaq al-islamiyya ikhtiyaru al-alfadh, kama alivyofanya Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam hapa. Na hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inabainisha kwamba inna aqraba an-nas ilayhi manzilatan yawm al-qiyama, watu ambao watakaokuwa karibu zaidi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, ahasinahum akhlaqa, watu ambao watakaokuwa na tabia njema. Na watu ambao, hadithi moja hiyo hiyo, na watu ambao watakaokuwa na manzila ya mbali na Bwana Mtume athartharun. Limadha khassa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam husna al-khulq bil kalam, kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha katika hadithi hii maneno? Muqabil wa husnul khuluq atharthara, muqabil wa tabia njema ni porojo. Kwa sababu wallahu ta'ala a'la wa a'lam, sababu ni kwamba ikhtiyaru al-alfadh min al-khuluq al-hasan wal adab fi al-islam. Kwa lazima Muislamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-rajula la yatakallam bikalimatin la yulqi laha balan, mtu anaweza kusema neno ambalo la yulqi laha balan. Nini maana la yulqi laha balan? La ya'tabiruha, anaona kwamba neno tu la kawaida. Yahwi biha fi nari jahannam 70 kharifan au abada ma baina as-samai wal ard, anaweza akaingia kupitia neno hilo katika shimo la jahannam umbali wa baina ardhi na mbingu. Kwa sababu gani? La yakhtar al-alfadh. Na ndio muhadhara wa jana tukasema kwamba Shafi'i hakupaswa, lau kana muraiyan lilalfadh, lau kana muaddaban, hakupaswa kumuita doktor kwamba ni kadhab li khata'in wahid, lau kana muraiyan lilalfadh, kwa sababu min aladab muraatu alalfadh. Katika adabu ni kuchunguza jambo gani ambalo linakutoka katika. Walihadha kana salafuna salih, kwa ajili hiyo walikuwa salafu salih madha qalilul kalam kathirul baraka, walikuwa ni wachache wa maneno. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanu yufakiruna qabla an yatakallamu, walikuwa wanazingatia maneno yao kabla ya kuzungumza. Anasema mmoja katika ahlul ilm, anasema alkalimatu tamlikuha ma lam takhruju min fik, neno likuwa halijatoka katika mdomo wako, wewe ndio unakuwa unalimiliki. Fa idha kharajat malakatka, neno litakapokuwa limetoka lenyewe ndio litakumiliki wewe. Ukishatamka neno tayari neno huwa halirudi. Kabla halijatoka unakuwa wewe ndio unalimiliki, haujasema bado. Lakini ukishakuja ukalizungumza sasa, utaanza kulitafutia, lakini mimi pale, lakini fulani, khata'un khata.
Lakini kwa sababu neno tayari lishatoka, utalitafutia madha almubarrirat. Katika haya mfano wa maneno ya Shafi'i, sio Imam Shafi'i, Shafi huyu Shafi Madi huyo Shafi aliwahi kuzungumza kwamba katika hizi audio zake alisema kwamba panatakiwa papatikane wanaume wanazungumza haki. Alipokuja kukosolewa na doktori akasema kwamba wao ndio wanaume wenye kuzungumza haki, wenzao si ndio akina nani, sio tunaelewa? Yani neno la Kiswahili kwamba unaona wanaume bwana wanaofanya kwa lugha ya Kiswahili, kwa maneno ya Kiswahili, maana yake ambaye anaifanya kinyume cha ile, ima ni mwanamke au ana sifa za, kwa mujibu wa Kiswahili, si ndio maana yake hiyo? Kuna taaruf, kaifa yataarafu an-nas ala hadhihi al-alfaz, taarufu an-nas ala hadhihi al-alfaz. Kwa Kiswahili ukisema kwamba angalia vitendo vya wanaume, ikiwa unafanya kwa sura ya intiqad, maana yake aliyekwenda kinyume anafanya matendo ya kike. Hilo linafahamika na kila mtu. Lakini sasa kwa sababu kalimatun kharajat, akaanza kulitafutia mubarrirat kwamba unaona kuna wale kutubu rijal natafuta katika dini. Tafsiri ambayo ilizungumzwa au tafsiri ambayo imefasiriwa kwa lugha mahalia, kwa lugha ya Kiswahili. Wanaume wanapigana kama alivyosema mmoja katika wao, wanaume wamepigana, Abdurrahman Laden amejificha huko. Maana yake nini? Huyo ndio hicho ndio kinachofahamika. Lakini wanasema ahlul ilm, alkalima idha lam takhruj min fika malaktaha, neno kama halijatoka utakuwa unalimiliki. Wa idha kharajat min fika malakatka, na tayari likishatoka na likawa la kimakosa, lile neno linakuwa linaanza kukumiliki wewe sasa, kwa sababu utakuwa huna takwa ya Allah subhana, kwa sababu mwenye takwa ya Allah al-umur kullaha muyassara. Ukiwa na takwa ya Allah na unamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, neno moja tunakutosha, astaghfirullah wa atubu ilayh. Bas, hakuna haja ya kusema hivi lakini ilikuwa hivi, hakuna haja. Mimi nimekosea, fa astaghfirullah wa atubu ilayh. Na kama kosa ambalo umelifanya lina alaka na yule na mtu mwanadamu, mwambie akhi, nisamehe, fa ana astasmihuka, naomba msamaha, khalas. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm lamma tabayyana lahum alhaq, ilipowabainikia watu hawakwenda kushoto wala kulia, qalu la an akuna dhanaban fil haqqi khairun min an akuna ra'san fil batil. La an akuna dhanaban fil haqq, kuwa mimi ni mkia katika haki, khairun min an akuna ra'san fil batil, kuliko kuwa kichwa katika nini? Katika batil. La tuanid alhaq. Ndio maana mmoja katika wanawachuoni alikosea, fanunsih, akanasihiwa na mtu ambaye adna minhu darajatan wa manzila, ambaye ana daraja la chini kuliko yeye, akamwambia jazakallahu khairan, ana tubtu ila Allah, nimetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa ni maneno ambayo niliyasema alanan, nitatubia mbele za watu. Ijumaa iliyofuata ilikuwa kama katika khutba. Ijumaa iliyofuata akazungumza masala aliyokosea, kisha akasema fa inni bari'un minha wa anzi'uha kama anzi'u qamisi hadha. Akawaambia watu, mimi nimejiweka mbali na masala niliyoyataja na ninayavua kama ninavyoivua. Akavua fa fanazaa thawbahu, akavua moja ya joho lake aliyokuwa nalo kaliweka upande. Kwa hivyo mtu ambaye anakuwa salafu na salih, wanasema ahlul ilm, kuna maneno yanasema as-salaf kanu ahkam, ndio as-salaf kanu ahkam, as-salaf kanu atqa, wal khalaf kanu ahkam wa a'lam, ahkam wa a'lam. Yani haya ni maneno ya ahlul bid'ah, wanataka kusema kwamba as-salaf walikuwa ni watu ambao wanatahadhari kusema kwa sababu hawakuwa na ilmu nyingi kama walivyokuja khalaf. Khalaf ni ahkam, wana hikma zaidi na wana ilmu zaidi kuliko masalaf. Lakini usahihi ni kwamba salafu na salih walikuwa maneno yao ni machache min al-khalaf, kwa sababu kanu indahum i'tibarati fi al-alfaz, walikuwa wanazingatia maneno yao kabla ya kuyatamka. Kwa Isa ibn Maryam hakumwambia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala ma qultuhu, la qala in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Hadha min babi aladab, haya ni katika jambo la adabu. Kadhalika Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomzungumzia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala na yale alimfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, alisema Ibrahim alayhi salatu wassalam, alladhi huwa khalaqani, alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin. Kisha akasema wa idha maridtu ish fahuwa yashfin. Na wala Ibrahimu hakusema wa huwa alladhi yumridhuni wa yashfin. Umeelewa? Ikhtara al-alfaz. Ibrahim alayhi salatu wassalam alichagua matamshi, falam yunsib ila rabbih almarad, maradhi, fahuwa huwa alladhi khalaqani fahuwa yahdi wa huwa alladhi yusqini alladhi wa huwa walladhi huwa yut'imuni wa yasqini. Yote ameyataja Allah ndo anayenilisha na kuninywesha, lakini lamma jaa almarad, ijapokuwa Allah tabaraka wa taala ndo anayetoa maradhi, ikhtara al-lafdh almunasib, akasema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Tumeelewana? Akajasema wa idha amradhani au yumridhuni, na Allah ananimaradhisha, ananipa maradhi, japokuwa ndio ukweli, lakini ikhtiyaru al-alfadh sahiha almunasiba, suala la kuchagua matamshi yaliyokuwa mazuri, matamshi yaliyokuwa bora ni katika adabu ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ndugu zangu katika iman, al-adabu ma'a al-khalq, al-adabu ma'a al-khalq, adabu pamoja na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu tofauti. Kuna al-adabu ma'a nafs, adabu pamoja na nafsi yako. Al-adabu ma'a ahlika wa iyalika fil bait, adabu na watoto wako na wake zako nyumbani. Al-adabu ma'a zamili was-sadiq, adabu pamoja na rafiki yako. Al-adabu ma'a sheikh, adabu pamoja na shekhe. Wal-adabu ma'a talib, adabu na mwana, al-adabu ma'a al-khalqi fi jawanib kathira, katika jawanib nyingi sana kuna adabu pamoja na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika adabu za viumbe wa Allah tabaraka wa taala ni al-adabu ma'a al-alim, al-adabu ma'a al-alim, adabu pamoja na msomi wa dini, wana wachuoni, viongozi wa dini wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam madha yaqul? Mtume alayhi salatu wassalam katika huu mlango anasema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'lam li'alimina haqqa, si katika ahlul islam yule ambaye amuhurumii mdogo wetu na akamheshimu mkubwa wetu na akafahamu manzila na daraja ya wanawachuoni katika Uislamu, kama alivyosema al-Imam Tawus ibn Kaysan rahimahullahu ta'ala, anasema min as-sunna an yuwaqqara al-alim, ni katika sunna kuheshimiwa msomi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tawqir. Kadhalika Abdullah ibn Abbas, pamoja kwamba yeye ni ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lakini alionekana siku moja yaakhudhu birikabi Ubay ibn Ka'b. Alionekana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, yeye ndo anakamata kamba ya kipande cha Ubay ibn Ka'b. Akaulizwa, ataman hadha wa anta ibn ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, unayafanya haya ili hali wewe ni mtoto wa baba yake mdogo Mtume alayhi salatu wassalam. Abdullah ibn Abbas akajibu kwamba hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hakadha umirna an naf'al biulamaina, hivi ndivyo ambavyo tumeamrishwa tuwafanyie wana wa chuoni wetu. Kwa al-adabu ma'a al-ulama. Na hili kadhalika ni katika mambo ya migogoro mikubwa ambayo imezuka katika jamii leo. Mtakumbuka kwamba muhadhara wa jana tulizungumza kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimetupelekea kufanya muhadhara huu ni pale ambapo masalafi hali waliofikia alamia, ulimwenguni.
Sasa katika sababu ambazo zimetufikisha hapa ni adamu ihtirami ahli alilm, ni kutowafanyia ihtiramu alulama, mpaka ikawa kwa baadhi yao alalim man wafaqaka fi qadhiya waljahil man khalafaka fi, kwamba alim ni yule ambaye atafikiana na wewe katika kesi fulani, ambaye atafikiana na wewe huyo ni alim. Hadha la yajuz wala yasluh, hili ni jambo ambalo halifai, na ndio sababu ya nizaat wal khilafat baina sufufi salafiyya min al asbab. Ukiangalia al-amsu al-qarib, jana ya karibu hapa palikuwa pakitajwa maulamaa duniani, wanatajwa ulama sunna fil Yaman. Baada ya kutokea khilaf, watu wamebadilisha tena kwamba Yaman hakuna ulama. Hakuna mtu ambaye anaweza kukubali hilo jambo, hakuna. Na wala mimi na wanasihi pia wasikubali Waislamu, kwa sababu dhulma unaanzia hapo. Wa dhulm dhulumatun yawm alqiyama, na dhulma ni dhulumatu yawm alqiyama. Palikuwa panatajwa kwa nguvu zote kwamba miongoni mwa ulama sunna fil Yaman ni fulani wa fulani wa allan wa allan, lakini ilipofikia hatua kwamba wametofautiana na yule ambaye yaraunahu masuman. Mbona nazungumza kwa mafumbo kidogo? Si tulisema leo tutakuwa wazi ha? Nasema hivi, Qasim Mafuta na kundi lake, sawa, kwa sauti zao walikuwa wanazingatia hawa wafuatao. Sawa, inabidi tuseme ili kesho tujifundishe. Madhambi yasiposemwa inaweza kuwa ni kawaida na tarika. Inabidi pasemwe kwamba haya ni makosa kwa lengo la kusahihisha. Sawa. Qasim Mafuta na wale wafikiana nao walikuwa wanazingatia kabla kwamba Yaman kuna maulama, kuna mashayikh ambao ni hawa wafuatao, na wataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi Al-Wusabi, Sheikh Abdul Aziz ibn Yahya Al-Bura'i, Sheikh Abdul Musawwir Al-Arumi, Sheikh Muhammad As-Somali, Sheikh Muhammad Al-Imam, Sheikh Uthman As-Salimi wa Abul Munir Al-Dhamari. Wote hawa ni mashekhe wanafunzi wa Sheikh Muqbil, wa Abdurrahman Al-Adani rahimahullahu tabaraka wa taala. Hawa walikuwa wanasemwa kwamba ni maulama wakati ule. Kwa maneno haya alikuwa sahihi, wakati ule kwa maneno haya alikuwa ni sahihi, kwa sababu Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi' walikuwa wanawazingatia hawa kuwa ni wanawachuoni. Sheikh Muqbil fi ghairi Sheikh Rabi' fi ghairi mawdhi'in, katika sehemu isiyokuwa moja katika vitabu vyake, yadhkuru ulama al-Yaman thumma yadhkuru fulan wa allan wa allan wa allan. Haina maana kwamba kwa kuwa ni maulama hawatokosea, hawatopinda, hawatotoka katika daira ahlusunnati wal jamaa. Haina maana hiyo. Wa kam min alimin dhalla wa inharaf, ni wangapi katika wanawachuoni ambao walienda kinyume wakaacha sunna? Lakini haiwezekani mara wahida wote hawa wamepotea, au haiwezekani wote hawa katika kadhia wawe na kauli hiyo na kauli moja, la yumkin. Sasa pindi waliposhindwa hoja za msingi, maana sisi tulisimama na wao tukawapa hoja, tukawaambia tulikubaliana sisi na nyinyi kabla ya fitna ya leo kwamba hapa Yaman kuna maulama, si ndivyo hivyo? Tulikubaliana sote kwamba hapa Yaman kuna maulama, na Sheikh Muqbil aliwahusia watu wa Yaman panapo na masala ya ujumla, panapotokea jambo warejee kwa wale ulama sunna fil Yaman ambao ni wanafunzi wake, akawaeleza. Tulikubaliana kuhusu hilo. Ni kweli hivi sasa kuna maneno ya baadhi ya ahlul ilm dhidi ya Muhammadul Imam, si ndivyo hivyo? Au dhidi ya kadhia ya wathiqa, au dhidi ya kadhia ya Houthi. Hii ni nazila ambayo imeteremka kwa mji wa Yaman kwa maelezo ya Sheikh Muqbil, kwa maelezo ya Sheikh Muqbil tunapaswa kuwarejea waliobakia katika wanawachuoni. Tumweke upande huyu ambaye yeye ndio sahibu alqadhiya, sahibu alqissa, Muhammad al-Imam, alafu turudi kwa hawa waliobakia tuwaulize rai zao. Unajua alisemaje? Mimi nakutajia ulama Unanitajia Abdulaziz Burai, unanitajia Abdurrahman Adeni. Wewe ulipowataja wale walikuwa maulama, leo sio maulama tena. Kwamba eti yeye ananitajia maulama ambao ni Sheikh Rabi na Sheikh Ubeidi. Mnafahamu? Mimi namtajia kina Muhammad al-Wasabi ambao sio nani? Sio maulama. La, la, la. Hadha inhiraf, an tunkira ma kunta ta'rif wa ta'rif ma kunta madha tunkir. Wale ni ahlul ilm ambao tulikuwa tunawakubali sisi sote kwa pamoja. Kwa elimu yao imevuka, imetoka elimu yao baada tu ya kukhalifu wewe katika kadhia fulani. Hadha laysa min al-adl fi shay. Tumeelewana sijui? Kwa ihtiram ahlul ilm, kuwafanyia ihtiram na heshima wanawachuoni. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm wanasema maneno sisi kwa hatuyaelewi. Waliposema inna luhuma alulamai masmuma, tuache huko twende mbele. Wa adatu llahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, na ada ya Allah katika kuvunja sitara za wenye kuwadharau wanawachuoni zinafahamika. Sasa haya yanayowakuta leo katika jamii hii, ambao wewe Kasim Mafuta unatukanwa na mwanafunzi wako, anakukosoa mwanafunzi wako uliomsomesha wewe mwenyewe, ufahamu kwamba yahtikullahu sitra, ufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameanza kuvunja sitara yako. Usijitie upofu kwamba huo ni sababu ni nini. Hapana, usifanye hivyo. Fahamu ni wangapi katika wanawachuoni ambao uliwabeza, wangapi katika wanawachuoni ambao uliwadhalilisha. Anasema yule bwana muongo tu, hakuna wanachuoni maulama wa Yaman, maulama wa Yaman. Wakati vita inapiganwa Yaman kule, Qasim Mafuta aliwahi kusema maneno haya, yapo katika sauti zake. Anasema hey, wakati wanaume wanapigana, yeye Abdurrahman kajificha tu. Yaani ulitakaje yani? Yaani alitakaje? Alitaka Abdurrahman ashike bunduki akapigana? Eh. Ndio maana mimi nikamuuliza wakati yule wewe unamtetea Sheikh Yasin al-Adani alipigana katika jabha gani? Bana maulama kazi yao ni kutoa fatwa tu basi. Sio wapiganaji, sio wanajeshi. Okay, kwa hiyo mimi ni maulama ndio nishatoa fatwa yangu. Kwa hivyo kwa kuwa watu wanapigana nitoke nje pale, nitoe sura yangu pale nje kwa sababu ndio hali mimi inaonekana. Nitajificha, nitatafuta pango la kujificha. Kwa sababu kazi yangu mimi ni fatwa, mimi si mwanajeshi. Kwa hiyo kuna idhilali ambayo nataka kuwafanyia baadhi ya watu, baadhi ya wanawachuoni. Mwanawachuoni kama anavyosema Imam Tawus ibn Kaysan kwamba mina sunna ayuqara alalim, kwamba mwanachuoni aheshimiwe. Mtu ambaye tayari ameshafika daraja la alim lazima afanyiwe tawqir, sio kukosolewa. La, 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 la. Wote wanakosolewa, lakini anapokosolewa unakosolewa bihtiram. Tumeelewana sijui? Anakosolewa bihtiram, na hakuna haja ya kutukanana, hakuna haja ya kubezana, hata kama mtu amekhalifu sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, hakuna haja ya kumtukana, hakuna sababu ya kumbeza, hakuna sababu hata ya kutaja aibu zake. Lakini vijana kama nilivyotanguliza jana, wamelelewa katika hayo mazingira. Kuna bwana mmoja tumesema mtatuvumilia, tunataja mambo mengi mengi. Kwa kipindi hichi sijawahi kumsikia karibuni, anaitwa Sheikh Isa kule Dar es Salaam, yuko markazi yake Gongo la Mboto. Kuna wakati alizungumza baadhi ya masail akatofautiana na hawa vijana. Wakati vijana wanamradi, mmoja nikamsikia anasema huyu bwana tuna habari zake, lao tukizitaja hapa atahama mji. Sasa mwenzako akazungumza masala ilmia, au sivyo? Wewe umesema wajibu, yeye akasema mustahab. Wewe umesema sunna, yeye akasema bid'a. Wewe umesema kadha. Bayin lahu bil adilla. Kuna alaka gani ya kuingia hizo aibu zake hapo ukazitaja akakimbia na akahama mji? Yani bighadhi nadhar, pasi na kuangalia kwamba alipatia au alikosea, lakini hapakuwa na haja ya kusema kwamba ana aibu zake tukizitaja atakimbia mji. Ili iweje sasa? Si tumeelewana? Kwa huu ni mwenendo ambao sio sahihi, ambao ndio unatupelekea hii mifarakano ya leo. Hii mifarakano ni kwa sababu tumeacha adabu ilm, tumeziacha adabu ish? Adabu alilm. Kwa hiyo mina sunna ayuwakara alalim, katika sunna mwanawachuoni aheshimiwe, sio kwamba asiradiwe, si kwamba asikosolewe, abadan. Ndio maana mimi au sisi Katika kadhia hii ya Yaman ambayo iliendelea na kwa sababu yake walikatwa watu wengi, mimi sikuwa naafikiana na Sheikh Ubaid al-Jabiri kwamba tuondoke Darul Hadithi Salafia bil Fuyush, sawa? Sikuwa naafikiana naye katika hilo, na bil muqabil nilikuwa naafikiana na wanawachuoni wengine ambao walisema bado tuendelee kufanya nini, kusoma, na walikuwepo. Lakini pamoja na yote hayo hatukuwafanyia ihana wanawachuoni ambao tulitofautiana na kauli zao. Umesikia? Unanielewa sio? Yani mimi sikuwafikiana na Sheikh Ubaid wala Sheikh Rabi' katika maneno yao, sikuwafikiana nao dhidi ya Sheikh Abdurrahman wala dhidi ya Sheikh Muhammad al-Imam, sikuwafikiana nao. Lakini pia sijawahi kuwafanyia ihana, umeelewa? Sijawahi kuwadharau. Mimi nani au sisi ni akina nani mpaka tumdharau mtu kama Sheikh Rabi' hamilu liwahi al-jarh wa at-ta'dil? Sisi ni akina nani mpaka tumdharau Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala? Lakini haina maana kwamba kukubaliana na mwanawachuoni na kumheshimu mwanawachuoni kwamba uchukue kauli zake zote jumlatan wa tafsila. Huo ni ufahamu mbaya katika dini. Tunaelewana? Leo katika sisi ambao tuko hapa na naitakidi inshallah Waislamu wote tunamkubali ala rasi wal ain al-Imam Shafi'i rahimahullah, bali wanawachuoni wa kisunna wanasema al-Imam Shafi'i imamu sunna ala al-haqiqa. Lakini je, tunakubaliana na kauli zake na maneno yake yote aliyoyakariri Imam Shafi'i? Aljawabu la. Bali Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, ambaye ni tuna kama vile aikuna role model, wanasema aikuna wetu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika mlango wa itikadi la tastaghni an kutubi. Kuna masaili mangapi ambayo hatukubaliani nayo? Masaili mangapi ameyakariri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Kwa haina maana kumkubali shekhe kwamba ukubali kila alilosema, wala haina maana kutofautiana na shekhe katika kesi fulani kwamba umdharau kwa yote aliyofanya. Haina maana hiyo. Wanawachuoni ala ras wal ain, lakini kullun yu'khadhu wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Tumeelewana? Pindi walipokosa, walipokosea, waliposhindwa kuthibitisha kwamba Abu Muawiya anawatani hawa, wakanizushia. Kuna wakati walinizushia Kenya, bwana mmoja wa Kenya, Abdallah Humeidi, yule Abdallah Humeidi aliwahi kunizushia kwamba Abu Muawiya yat'an fi Sheikh Rabi'. Unajua kwa sababu gani? Kuna siku nilisema hivi, Sheikh Rabi' anasema idha ikhtalafa alimani min ulama al-jarh wa at-ta'dil falqadhiya lillah fayundharu ila aqwalihim, mfano maneno haya Sheikh Rabi'. Alafu mimi nikasema mimi nipelekeni hata kwa Sheikh Rabi'. Nakumbuka muhadhara huo nilisema nipelekeni hata mbele ya Sheikh Rabi', nikikutana naye nitamwambia kuhusu kadhia hii kwa maneno yake. Wakachukua hapo, sio akakata kipande, sio akasema kwamba mimi simuogopi hata Sheikh Rabi'. Mbona mtoto asipokuwa na adabu? Mimi nina adabu zangu kabla hujanijua, na akili zangu alhamdulillah ziko salama. Ninajua kwamba maulama luhumuhum masmuma. Sijasema hivyo. Nilichokisema mimi kwamba hata tukienda kwa Sheikh Rabi', kwa sababu mimi sina nidhamu ya woga. Sheikh Rabi' abuna au jadduna, umri wake Sheikh Rabi' ni daraja la babu yetu sisi au baba yangu mkuu. Haya, mtu anamwogopa babake? Haupaswi kumwogopa babake. Unaenda tuna kitabu chake Sheikh Rabi', kadhia ya Yaman, umesema hapa watakapotofautiana wanawachuoni wawili usikurupuke. Sheikh Rabi' umesema hivyo, ndio umesema tu, angalia dalili za huyu na dalili za. Atatokea mjinga katika wao atasema ina maana dalili hizo Sheikh Rabi' hazijui. Mjinga mkubwa, hujui hata. Haya, utakuwa na tofauti gani sasa wewe na wale masufi tunawaambia kwamba hapa Imam Shafi amekosea, wasema akosee Shafi upatie wewe. Hamjasikia anasema? Utakuwa na tofauti gani sasa na hao wajinga wenzio? Yaani mimi nikienda kumwambia Sheikh Rabi, utakuja kusema ah, una nini wewe, umesoma wapi wewe? Mpaka Sheikh Rabi asizijue hizo dalili, dalili hizo uzijue wewe. Haya, nusallim laka jadalan. Sawa. Sheikh Rabi anajua dalili zote. Si ndio hivyo? Utakuwa na tofauti gani na masufi ambao tunapowaambia suala la kunuti baada ya salatu al-fajr ni jambo ambalo amelikariri Imam Shafi'i, lakini ametumia hadithi dhaifu. Wanasemaje? Hadithi dhaifu asijue Shafi, uje kuijua wewe leo mwaka 1990. Tunawajibu vipi? Tunawajibu abati sunna an tajtami ala ahad.
Sunna imekataa kukusanyika kwa mtu mmoja, maneno ya Imam Shafi. Yani haiwezekani mtu awe anajua yote, haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana Sheikh Rabi pia na hili akawa ghabat anhu. Kwa hiyo nitamueleza Sheikh Rabi, maneno yako ni haya, umezungumza hivi. Kwa hiyo ilipotokea khilafu baina yako wewe na baina ya mashekhe wengine, sisi tulikuja tukaangalia dalili. Haya mwanangu, dalili gani hizo? Dalili ya sisi kumpa udhuru Muhammad al-Imam ni kama ifuatavyo. Haya, vipi hivyo? Si ndivyo bana? Sisi sio manasara au masufi kwamba atakaposema shekhe kanena. La, la, la. Tunakish mashayikhana bil adab. Tunanakishiana na mashekhe zetu kwa nini? Kwa adabu. Mastata'na ila dhalika sabil. Sikiliza munakasha uliopita baina ya Shekhe Abdul Muhsin Al-Abbad na Shekhe Al-Albani. Sheikh Al-Albani anahesabika ni mwalimu wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika masala ya kufunga siku ya Jumamosi. Kwa simu, sikiliza. Mtu na mwanafunzi wake kuna adabu, adabu kubwa sana. Ijapokuwa Sheikh Albani hakuwa na dalili katika lile, lakini pia Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad alikuwa anazungumza naye kwa adabu wa ihtiram. Kwa Sheikh Rabi lao angetuuliza dalili zenu ni zipi? Naambia Sheikh, mimi nilikuweko Yemen kabla ya kutokea hizi hali, lakini Muhammad al-Imam, kuna mwana wa chuoni wa Yemen wa zama hizi ambaye amewazungumza mahuthi mashia zaidi yake? Jawabu hakuna. Kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe Sheikh Rabi anasema kwa zama hizi za karibuni hakuna mtu ambaye amewazungumza mahuthi mashia wa Yemen zaidi ya Muhammad al-Imam mwenyewe. Sheikh Rabi anasema hilo. Jambo la pili, Sheikh Rabi, Muhammad al-Imam ametia wathiqa na mahuthi katika wakati wa vita au wakati wa salama? Jawabu wakati wa. Jambo la tatu, hivi zinafanana hukumu katika wakati wa vita na wakati wa amani? Hukumu ni moja? Al-ahkamu takhtalifu fi al-harbi wa takhtalifu fi madha? Fi silm. Haifai kuswali huku unatembea katika wakati wa salama na amani, ndio. Lakini wa in khiftum farijalan au ish au rukbana. Lakini pia huu wathiqa ulifanywa katika wakati baada ya kuanguka Dammaji au kabla yake? Jawabu ni baada. Kwa kupitia hizi nadharia hizi, okay, tuachane na hayo. Muhammad al-Imam amefanya wathiqa wa huwa fi shimali al-Yaman au fi janubihi, yuko Yemen ya kusini au kaskazini? Jawabu Yemen ya kaskazini, ambayo kwa sasa inamilikiwa na nani? Iko chini ya hao mai. Sasa vyote hizi ni qarain zinakufahamisha huyu bwana anaweza, wallahu a'lam, ay yakuna lahu udhur. Lakini utasema kwamba ndio yote hujayao. Hapana, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Abu Muawiya Sheikh Rabi kashasema, wewe utasema nini? Kweli ni katika suul adab, ni kukosa adabu na heshima mimi kusema lolote fi muqabil kalam Sheikh Rabi, ni kukosa adabu na heshima katika maneno. Lakini ninachosema hapa sio kwamba ni baina ya maneno ya Sheikh Rabi' na maneno ya bwana Abu Muawiya, la, wala muqarana, lakini ni baina ya maneno ya Sheikh Rabi' na maneno ya Wasiullah Abbas na maneno ya Sheikh Saleh As-Suhaimi na maneno ya Sheikh Muhammad ibn Hadi na maneno ya ulama ul-Yaman qatibatan. Kwa mimi ni kazi yangu itakuwa ni kunukuu, tusiogopane. Ndio maana wao walipotengenezea mazingira ya kuogopana. Kwa sababu mmoja aliniambia, "Sheikh, utaweza kukutana na Kasim Mafuta? Nani yeye? Anafanya nini kwani? Anakula watu?" Sheikh, hata sasa hivi kama yuko Zanzibar nipelekeni sana tu. Tena kwa vyovyote ambavyo yeye anahisi sahihi. Ikiwa anahisi tuzungumze ka akhin wa akhihi au tuzungumze ka talibin wa shaykhihi, mfano tuzungumze kwa mtu na ndugu yake, niko tayari bila woga, bila kuogopa chochote, kwa sababu hiyo nidhamu ya woga haipo. Tunayemuogopa ni Allah tu peke yake, peke yake basi. Na akitaka tuzungumze kwa mtu na mwanafunzi wake, mimi nakiri bila shaka, mimi niliwahi kusoma kwake, nakiri hilo, wala siwezi kupinga, kwa sababu hakuna fadhila baina ya mujarrad, kwa sababu kuna watu wengine ukaambia wewe si mwanafunzi wa fulani wewe, sijasoma kwake. Hakuna fadhila ayuha al-ahmaq, hakuna fadhila ya baina ya mwalimu na mwanafunzi kwa mujarrad ya ualimu na wanafunzi. Yani mfano mwalimu ndo anakuwa bora kuliko mwanafunzi, hakuna. Inawezekana mwanafunzi akawa bora kuliko mwalimu wake, sawa kwa takwa au kwa ilmu hata. Yani unaweza ukasoma kwa mtu alafu ukampita, inawezekana sana tu, inawezekana.
Na unaweza ukasoma kwa mtu, wewe mwanafunzi ukawa ni atqa lillahi minhu. Kwa hakuna ubaya mtu kusema mimi nimesoma kwa fulani, mimi niliwahi kusoma kwa Qasim Mafuta. Lakini tuweke sawa baadhi ya mambo, vijana wa vijana hale wasije wakanukuu kama sijasoma rasmi kama mwanafunzi Pongwe. Hilo hajawahi kutokea kwamba mimi ni mwanafunzi rasmi. Mimi nilikuwa naenda kuchukua baadhi ya darasa, ndio tunaenda kusoma. Kwa pamoja na hayo, ikiwa tuzungumze kama mtu na ndugu yake, ikiwa tuzungumze kama mtu na shekhe wake, au ikiwa tuzungumze kama mtu na adui yake, wote niko sawa. Kaifa ma yuridu uridu, vyovyote inawezekana tu, ni khiari yake tu, achague vile anavyotaka. Tuzungumze bila vitabu, tumetia mikono yetu mfukoni, tuzungumze tukiwa tumesema, au tuzungumze kama munakasha alanan, yote niko sawa. Katika kadhia hizi hawezi kufanikiwa kwa sababu amekosea min aqibihi ila ra'sihi, mwanzo mpaka mwisho amekosea. Kwa niliyokuwa nimeyazungumza mimi ni haya haya, ndio nilikuwa mimi nimeyasema kwamba hata kwa Sheikh Rabi, sio kumfanyia ihana, la la, hata ikiwa mtanipeleka kwa Sheikh Rabi, mimi niko tayari kwenda na nitamueleza haya kwa uzuri kabisa, kwa uzuri kabisa na kwa nia njema. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ihtiramu ulama amruhu adhim, kuwaheshimu wanawachuoni ni jambo la msingi. Adhana tayari. Ya sababu ya hadha shiqaq, japokuwa asbab kathira jiddan, lakini nakhtasir biqadri ma yumkin. Na hii mifano ambayo tunaitoa ni ishara kwamba ni ishara ya qillatu alilmi au qillatu aladab, yani sababu kubwa ya hii mizozo ima ni uchache wa ilmu au uchache wa adabu. Nimetaja hapa kauli za ahlul ilm kuhusiana na adabu wa ikhtiyar alalfadh wa i'tibaruha wa ashya kathira. Sasa katika sababu nyingine kubwa ya mizozo, adamu alilmi bilkhilaf, adam alilmi bilkhilaf, yani watu kutokuwa na ilmu kutokana na mambo ya khilaf na khilafu katika Uislamu, au kaifa yataamalu alislamu maa alkhilaf. Kwa hapa tazungumza kidogo, lakini tazungumza ala saria, ala alajala, ili niwape sura ya ujumla. Na ndio maana katika darasa zote au katika muhadhara wangu wa jana na darasa zangu nyingi usisitiza kwamba watu tunapaswa kutoa juhudi katika kusoma, kutoa juhudi katika kusoma kwa mtu sahihi, pia muda sahihi, kwa sababu wengi katika vijana ambao wanafanya dawa salafia, wengi wao si wasomi, wengi wao si wasomi. Haya maneno ni machungu sana, lakini tuyachukue hivyo hivyo. Wale ambao yusayisuna dawa salafia, wale ambao wanakwenda dawa salafia, wengi wao lam tatamakkan arjuluhum fil ilm, yani hiyo kutamakani ni mbali, kutamakani ni mbali, yani hata hawaja, yani mtu hajui hata mambo madogo madogo tu. Mfano, siku moja nilimsikia shekhe katika wao anaulizwa swali, anaulizwa hivi, eti shekhe, mwanamme naye anaitwa bikra? Unajua alicheka cheka tu katika ile jawabu. Shekhe bwana una hatari sana, mwanamme bikra tena? Basi limetoka hala hajajibu. Yani shekhe mkubwa hajui kwamba mwanamme naye huitwa bikra, hajui hata akumbuki hata hadithi ya Bwana Mtume sallam, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa ish wa taghribu am, hadithi ya Bwana Mtume sallam, hata katika Bulughul Marami ipo. Watu wana elimu kiasi hicho, kiasi hicho cha kutojua kwamba mwanamume naye anaitwa bikri. Mtume amesema albikru bilbikri, lakini kwa sababu ni sifa hauwezi kusema bikratun wa bikr, la, mwanamume anaitwa bikr na mwanamke anaitwa bikr. Kwa hiyo naam, mwanamume anaitwa bikra, bikri pia bikri Kiarabu, lakini mashekhe wakubwa wakubwa hawajui kutofautisha mashekhe wakubwa hao ambao wanaelewa ni marji za salafia hapa Tanzania, hawajui kutofautisha baina ya maasi na baina hizbiyat. Mfano, niliswali msikiti wa Umar bin al-Khattab kama Ijumaa nne zilizopita, kama mwezi hivi kidogo. Aliyetoa hutuba ni Sheikh Mujahid. Baada ya hutuba akatoa taaliq, akasema unajua huu msikiti ni wa kisalafi. Wao sio wanadhania ukisema mimi ni salafi ndio unakuwa salafi tu kwa vile umesema tu. Tukisema huu msikiti wa kisalafi basi utakuwa nini? Chukua hamna, huwezi kuwa salafi. Salafi ni kwa vitendo, sio kwa maneno. Salafi ni kwa vitendo.
Wala mtu hawi sio salafi kwa sababu wewe umesema sio salafi, kwa sababu salafi sio nyumba yako, sio nyumbani kwako. Salafi ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salafi unaweza wewe ukasema na jamaa zako wote mkasema kwamba fulani sio salafi, akabakia kuwa yeye ni salafi, inawezekana kabisa. Kwa wala tusitishane namna hiyo, salafi ni wetu sote. Sasa akasema kuna watu wanakuja mapema msikitini Ijumaa, sawa, lakini wanakaa nje, wanasubiri mpaka katibu apande ndo aende wapi? Waende waingie ndani ya msikiti. Haya ni mambo ya kihizbi haya jamaa, haya ni mambo ya kihizbi kweli. Tofungua kitabu chochote, angalia miongoni mwa umuru alhizbia, alafu ilete hiyo sura, haimo. Haya ni maasi yafaluha hizbi wa ghairi. Haya ni maasi ambayo anaweza kuyafanya hizbi au mtu mwingine. Ndio yale tunayoambiwa siku zote, salafi gani unanyoa ndevu bwana, au salafi gani unavaa suruali? Ni sawa, haipendezi kwa Muislamu kuvaa suruali, lakini unaweza kuwa salafi ili hali umevaa suruali. Kwani usalafi nini? Unajua watu wengi hawajui usalafi ni nini. Usalafi ni itikadi na manhaj, vitu viwili tu basi. Tujalie salafi, anaweza mtu akawa salafi lakini sio multazim. Na siku zote yani salafi ni itikadi na manhaj, basi vitu viwili tu. Itikadi yake kama itikadi ya masahaba, kama itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na mwenendo wake kama ni mwenendo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Baada ya hapo yaliyobakia ni katika maasi ambayo inaweza yasimtoe katika daira salafia. Kwa shekhe akasema kwamba hayo ni mambo ya kihizbi. Yapi hayo? Kuja msikitini kukaa nje kunywa kahawa mpaka katibu apande ndio mwingie mwingine. Tunasema yale ni maasi, la alaqata lahu bisalafia, anayafanya salafi na anayafanya asiyekuwa. Sasa ikiwa hii ndio hali ya shekhe mkubwa, vipi sighar? Kwa lazima tujue kutofautisha baina ya jambo na jambo lingine. Si tumeelewana? Naam. Kwa hiyo nitazungumzia khilaf ala sari'. Khilaf ziko namna mbili. Alkhilaf ala nawain, alkhilaf almadhmum walkhilaf as-sa'igh. Kuna baadhi wanatoa alkhilaf almamduh, lakini sio sahihi. Alkhilaf as-sa'igh, alkhilaf almadhmum, khilafu ambayo yenye kusemwa vibaya, nayo katika sura nne. Alkhilafu almadhmum iko katika sura nne. Sura ya kwanza khilafu alkufari li ahli alislam, makafiri wanapotofautiana na watu wa Uislamu, makafiri wanapotofautiana na watu wa Uislamu, hadha khilaf. Tumeelewana? Hadha khilafu almadhmum, yani khilafu mbaya kwa upande wa makufar, kama Allah alivyosema hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, yani khasmani ambao khasimu wa kwanza ni Muislamu, khasimu wa pili ambaye ni kafir. Kwa khilafu alkafara ala almuslimin hadha khilafun madhmum. Tumeelewana? Jambo ya kwanza. Jambo la pili, khilafu almubtadi' li ahli sunna, khilafu almubtadi' li ahli sunna, yani kama vile Khawarij, Arrafidha walipotofautiana na ahli sunna, ili khilafu madhmum. Tumeelewana? Alqismu thalith khilafu aljahil maa alalim, yani itokee mtu jahil au kwa lugha nyingine mtu ambaye laisa lahu ahliyatu lijtihad, ambaye bado hajafikia katika daraja ya ijtihad, idha takhalaf au idha khalafa aliman, khilafa aljahil maa alalim, aje mtu ambaye ni mjinga akamukhalifu mtu ambaye ni alim, hadha khilafun madhmum. Tumeelewana sijui? Alqismu yani hapa khilafu aljahil wa in kana hadha aljahil min ahli sunna. Tumeelewana sijui? Wa in kana hadha aljahil min ahli sunna, hadha khilafun madhmum, haipaswi kwa jahil kutofautiana na mtu ambaye ni msomi. Alqismu rabi khilafu alalimi shadh. Ashadh ni sifa ya khilaf, khilafu alalimi ashadh. Tumeelewana? Khilafu ya msomi lakini khilafu shadh. Aliyekhalifu ni msomi, amewakhalifu wasomi, lakini khilafu yake ni madha? Shadh. Kadhalika hadha khilafun madhmum. Mfano, kuna riba namna mbili katika Uislamu, kuna riba alfadli wa riba nasia. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kana yadhhab Ila anna riba riba nasia, riba ya haramu ni riba ya nasia, ina maelezo katika vitabu vya fiqh. Lakini riba al-fadl, riba ya fadli, hiyo sio madha, sio riba. Aliyekhalifu jumhur ahli al-ilm au jamahir ahli al-ilm katika hili ni Abdullah ibn Abbas, na la shaka anna Abdullah ibn Abbas alim wa hibr min ahbari hadhihi al-umma, lakini khilafu yake hapa ni khilafun shadh. Tumeelewana? Kwa hiyo namna hizi nne zote zinaingia katika daraja moja, nao ni khilafu madha? Alkhilafu almadhmum, khilafu alkafara bilmuslimin, khilafu almubtadi'a bi ahli sunnah, khilafu aljahil bilalim, khilafu alalim alshadh. Tumeelewana? Hizi zote zinaitwa alkhilafu almadhmum. Tumeelewana? Alafu alkhilafu saigh, alkhilafu saigh dhabiti yake kufahamu kwamba hii ni khilafu saigh au sio saigh. Tutafahamu vipi kwamba ni khilafu saigh au sio khilafu saigh? Tumeelewana? Dhabiti yake ni mambo mawili: alla yakuna alkhilafu fi usuli ddin wa maqtu'ati al-umur. Alla yakuna alkhilaf fi usuli ddin, ile khilafu isiwe katika usulu madha? Usulu ddin. Ikiwa khilafu ni katika usulu ddin, fahadha khilafun madhmum. Tumeelewana sijui? Isiwe khilafu katika usulu din. Mfano juu swala la kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala aslun min usuli hadha din. Atakapokuja Muislamu akakhalif kwamba Allah hataonekana, fahadha khilafun madhmum, kwa sababu ni khilafu fi usuli madha? Usuli din. Kwa ili iwe ni khilafu saigh, khilafu yenye kubebeka, khilafu yenye kukubalika, isiwe katika usulu madha? Usulu din. Hilo jambo la kwanza. Tuko pamoja? Jambo la pili, alla yakuna alkhilaf fima ajma'at alayhi al-umma. Inawezekana jambo si katika usulu din, lakini al-umma ijtama'at. Tumeelewana? Kwa ukitoa sura hizi mbili, khilafu zilizobakia ni khilafu saigh, na lugha yake inaitwa khilafu fi umuri al-ijtihadat. Tumeelewana? Au nirejee tena? Sababu nataka niingie kwenye maudhui sasa kuhusu khilafu. Kwa khilafu kuna ile ina sura nne na hii ina dhabiti mbili. Dhabiti ya kwanza, khilafu yenye kukubalika katika Uislamu isirejee katika mambo ya misingi ya dini. Nazingatia, sijasema kwamba isirejee katika mambo ya itikadi. Nimesema isirejee katika mambo ya misingi ya dini, sawa fil i'tiqad au fil amaliyat, kwa sababu kuna mambo ya amaliyat ambayo ni misingi ya madha, misingi ya dini, kama swala. Swala si katika itikadi, kuswali si katika itikadi, lakini katika misingi ya Uislamu. Lakini kadhalika kuna furuu masail al-i'tiqad ambayo ni mukhtalafun fiha baina ahli al-ilm. Sio kama mnanielewa. Nasema hivi, nimesema khilafu isirejee katika usulu din. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo ambayo sio usulu din, lakini sio usulu din, lakini katika kuna mambo si katika mambo ya itikadi, lakini katika usulu din, kama swala, zaka, si katika mambo ya itikadi, lakini katika usulu din. Ndivyo. Alafu sijasema mambo ya itikadati kwa sababu kuna vitu vya itikadi ambavyo wanawachuoni wametofautiana. Kuna lugha inasemwa, naweza mkashtuka, tuliwaambia Abu Muawiya kapinda. Sababu gani? Kwa sababu mmenukuu kwamba hakuna khilafu katika itikadi. Wanasunna wametofautiana katika baadhi fi daqiqi masail al-i'tiqad. Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema as-sahih, yani ukiuliza swali, je, kuna tofauti ya ahlusunnati wal jamaa katika masala ya itikadi? Jawabu sahihi unapaswa useme kwamba wanasunna hawajatofautiana fi usuli masaili al-i'tiqad, fi usuli masaili, lakini kuna baadhi ya masail daqiq wanawachuoni wa sunna wametofautiana. Mfano, natoa mfano, wanasunna wamekubaliana katika kwamba Allah tabaraka wa taala ana mikono, ndio, na wamekubaliana mikono hiyo ni mingapi? Miwili. Lakini wametofautiana wakati huo huo, je, ana mkono wa kushoto? Kwa sababu kuna hadithi inasema wakilta yadaihi yamin, na mikono yake yote miwili ni ya kuume, hana upande wa kushoto Allah subhanahu, au hana mkono wa kushoto. Lakini kuna hadithi ambayo inasema Allah siku ya Kiyama, as-samawati Wal samawati takun biyaminihi wal aradhuna bi shimalihi, wal hadithu fi sahihi Muslim, na hadithi imo ndani ya Sahihi Muslim. Masail i'tiqadiyya ikhtalafa fiha ulama sunna, sio kama mnanielewa. Lakini je, ni katika usulu masala i'tiqadi? Aljawabu la. Lakini katika daqiq masail au daqaiq masail, tumeelewana sio? Sasa basi tuje katika jambo ambalo limezua mizozo katika vijana wengi sana, masala ya jarhu shakhsin au ta'dilu, masala ya kumjeruhi mtu, kwa sababu ndio ugomvi mwingi uko hapo. Fulani yule bwana hatuko naye kwa sababu yuko na fulani yule, anamtetea fulani yule. Haya masala haya ya kumjeruhi mtu na kumzaki ni katika masala ya khilafu saigh au ni masala ya khilafu ish? Khilafu madhmum. Kwa dhabiti tulizozungumza ni katika khilafu madha min al-umur al-ijtihadiyya, ni katika mambo ya ijtihadi. Kwa ajili hiyo Sheikh Rabia akasema la naqulu lakum ughmudhu a'yunakum warkudhu waraana, sisi hatuwaambii kwamba nikisema mimi Sheikh Rabi jambo fungeni macho fateni kama wanaofanya wa jamaa. Sheikh Rabi kashasema limekwisha, kwa ujinga wako ndio limekwisha, kwa upumbavu uliokuwa nao ndio limekwisha. Akisema Sheikh Rabi huangaliwa dalili mwenyewe. Anasema Sheikh Rabi anasema la naqulu ughmudhu a'yunakum warkudhu waraana, hatujawahi kuambia maneno hayo kwamba fungeni macho yenu msiangalie chochote. Akisema Sheikh Rabi, bal qarinu bihujjatin wa burhan, bali tukisema yapimeni maneno yetu kwa hoja na burhan. Sheikh Rabi ni bari, kashamaliza habari yake tangu zamani. Wewe kama utamqallidi tu hauna tofauti na masufi. Ukiamua kumqallidi qallid, lakini la tulzimu nnasa bihadha. Tumeelewana? Kwa sababu watu bado kuna baadhi ya watu wana ujinga mwingi. Tulipokwenda Fuyushi, Sheikh atakumbuka hapa, kuna shekhe mmoja Allah muhifadhi, yuko hai mpaka leo, ana Sheikh Bashar al-Adani, ndio tulikuwa tunahudhuria kitabu chake kama sasahau Sifatu Salam, sawa, Sifatu Salam. Katika watu ambao walikuwa wanashajiisha wasihudhurie darasa ile ni Abu Umairi, huyu kijana wana utoto utoto mwingi sana, hawana ilmu, kwa sababu wakiambiwa wakae kitako wasome hawataki, hanja mtu kaa usome ndugu yangu. Walikuwa wanawatahadharisha Watanzania wasihudhurie darsa kwa yule shekhe. Kweli si kweli shekhe? Kwa sababu gani? Kwa sababu eti anadhoofisha hadithi alizosahihisha Sheikh Al-Albani. Haya maneno ya kielimu hayo. Okay, mbona al-Imam Al-Albani amesahihisha au amedhoofisha hadithi aliyosahihisha Ad-Daraqutni? Mbona umuhami Al-Albani? Sio kama unanielewa. Albani rahimahullahu ta'ala yeye amekuja baada ya wanaochuoni wakubwa wengi kutangulia. Kweli si kweli? Al-Imam Ad-Daraqutni, Al-Imam Adh-Dhahabi, Al-Imam na vitabu vyote ameviingilia Sheikh Al-Albani rahimahullah, akasahihisha anazoziona kwamba yeye ni sahihi, akadhoofisha zile ambazo anaziona kwamba yeye ni dhaifu. Unataka kusema kwamba Albani rahimahullahu ta'ala ana ilmu kuliko al-Imam Tirmidhi? Ana ilmu kuliko al-Imam Tirmidhi? Ana ilmu kutoka kuliko al-Imam Adh-Dhahabi? Ana ilmu kutoka al-Imam Al-Baihaqi? Haulai ruusul muhaddithin. Mbona Sheikh Al-Albani amekuja akakosoa baadhi ya hadithi zao? Unaambiwa kabisa hadha alhadithu hasanahu al-Baihaqi wa dha'afahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Kwa sababu masala ya kusahihisha hadithi na kudhoofisha ni masala ijtihadiyya. Ijtihadiyya. Yule ambaye ameshafikia daraja la kuwa ni mujtahidi fi dhalik fala yuqallidu ahadan. Ingia katika vitabu, si unajua, lakini ndio hamjui. Kama unajua vitabu viko vya wanawachuoni vile pale, kutubul jarh wa ta'dil vimejaa pale. Chukua hadithi, anza kupambana nayo, hadathana fulani, mtafute huyo fulani kama utaweza, kama hujakaa mwaka mzima. Ndio maana unakalidi sasa. Sasa mwenzako amefikia hilo daraja, kwa sababu katika silsila ya hadithi mpaka kufikia bwana mtume pengine kuna watu saba. Haya, wasome hao watu saba. Anza na huyo wa kwanza, Al-Imam Tirmidhi, hakuna haja ya kumsoma, thika, anasema hadathani fulani, mchukue huyo fulani sasa. Haya, nenda kasome kwenye vitabu. Utayajua wapi kwa miezi sita yako Fuyushi na kilemba kikubwa baada ya kuja Zanzibar? Utayajua wapi? Hata majengo bado hujayajua ya Fuyushi vile yalivyo mpaka leo. Wataka kuwaaminisha watu kwamba una elimu kwa sababu ya miezi sita. Kwa akawa anawatahadharisha watu wasisome kwa Sheikh nani? Bashar, kwa hoja ya kwamba mimi nikawa nawaambia, baadhi yao walikuwa wanakuja, nikawa nawaambia huo ni katika miongoni mwa ujinga, miongoni mwa ujinga. Lakini wewe aqallu ma tafal, nenda kastafidi kwa ule mwana wa chuoni, soma, andika, lakini tu katika hadithi la taqayyad bi shay, andika hadithi hii Hadha alhadith dhaafahu Sheikh Bashar, ndio. Na ukiweza kuandika hoja zake andika moja, mbili, tatu. Baadaye utafika daraja wewe mwenyewe utakuja kugundua kwamba Albani alikuwa sahihi kwa hoja, si kwa sababu ni Albani tu. Utakuja kugundua kwamba Albani alikuwa sahihi au Bashar ndo alikuwa sahihi baadaye utakapokuwa ushasoma, ushamaliza, ushachukua misingi. Vitabu vya ahlul ilmu vipo, tabahar fi dhalik, nenda katabahari huko, lakini usiingie katika elimu katika vitabu peke yako, kwa sababu wanawachuoni wanasema man dakhala fil kutubi wahdahu kharaja minha wahdahu. Yani unapoingia katika vitabu peke yako, maana huna mtu aliyekushika mkono. Ndio yale ambayo an-nadhar, tutakuja kusema an-nadhru, kwa sababu hujawasikiliza wanawachuoni wanachosema, hujakaa kitako ukasomeshwa. Lakini waache waalimu wakupe misingi, alafu nenda kaingia kwenye vitabu vimo. Kwa hiyo mimi nikawaambia nyinyi someni kitabu, lakini katika milahadha yenu andikeni, andika tu mulahadha, hii hadithi ameidhoofisha Sheikh Bashar, alafu hifadhi kitabu chako. Baada ya kutamakan utaona kwamba ni sahihi maneno yake au sio sahihi. Fama saha khudhu wama dha'afa fatrukuhu. Si tumeelewana sisi? Naam. Kwa hivyo kadhalika katika kufahamu adabu khilaf, tukirudi katika adabu khilaf, masala ya jarh na taadil ni masala ijtihadia. Kwa nini ijtihadia? Mfano tuje katika kadhia ya Yaman. Sheikh Rabi amemjeruhi Muhammad al-Imam, ndio amemjeruhi kwa ijtihadi yake, kwa sababu yeye katika tukio hakuwepo au alikuwepo, yuko Saudia, ndivyo. Kwa hiyo yeye amemjeruhi kwa yale yaliyomfikia Sheikh Rabi kutoka kwa Muhammad al-Imam, sawa sawa katika sauti zake au katika maneno aliyoambiwa na watu, ndivyo sivyo? Au anajua ghaibu? Labda mtu ambie kwamba hapana, anajua hapana, mtapotea. Kwa hiyo yamemfikia akhbar na amesikia baadhi ya mambo, hadha ijtihad. Na amekuja mwanachuoni mwingine amejitahidi pia akasema hapana, hali sio hivyo, kwa hali ilivyo ni moja, na huyu pia hajui ghaibu. Talibul ilm, sisi wanafunzi ambao tunataka umoja wa Waislamu, umoja ala alhaq, katika hali kama hii wajibu kufanya ni nini? Si tumeelewana? Haya ndio yalikuwa maneno yangu siku zote. Haya ndio yalikuwa maneno yangu siku zote. Hakuna bwana wewe lazima usimamishe maukifu yangu, hapana. Mimi ninachoona kwamba tukifanya hivi tutakuja kufikia milango iliyofungwa hapo baadaye. Sanasilu ila abwabin masduda, tutakuwa hatuna misingi, hatuna mabade, hatuna mabade. Hapana, haya mambo lazima tukubali ukweli, tusiufiche ukweli. Ukweli haujifichi, ndio hivyo. Ukweli ni kwamba katika kesi hii tena nilizungumza muhadhara mmoja Bakri kule, nilisema kuhusu kadhia ya Muhammad al-Imam, kalamu ahli al-ilmi fi thalathati umur. Jambo la kwanza fil wathiqa, jambo la pili fil gharadh min al-wathiqa, jambo la tatu sahibu al-wathiqa. Sikuzungumza hivyo, nikasema kwamba wathiqa wanawachuoni wote wamekubaliana kwamba ni batila kufria, lakini sababu iliyopelekea wathiqa nayo ni sulhu, fiha khilafun kadhalika baina ahli al-ilm. Na yule aliyetia saini katika mkataba ule ambaye ni Muhammad al-Imam, wako wanawachuoni ambao wanamzaki. Hadhihi haqiqatun la yanbaghi khafa'uha, hii ni uhakika ambao huwezi kuuficha. Ukiuficha utaingia kwenye matatizo. Badala ya pale hapa watu hawakuwa salama, badala ya pale watu hawakuwa tena salama. Khilafu nyingi sana, kila siku mara watu wanataraja, mara watu wanachekana. Tuna taarifa zenye kutosha, taarifa za uhakika kwamba hao mashehe ambao wanaambiwa washasuluhishana baina yao wanasemana wao kwa wao kwa uhakika. Yani wasitaki nitoe na kiapo na ushahidi katika hili, yani nina hakika ambao haina wasiwasi. Ndio maana mimi walipotaka nifanye sulhu, namalizia, walipotaka nifanye sulhu nikawaambia mimi insha Allah sahibu din, insha Allah subhanahu wa ta'ala, sifanyi kwa maslahi yoyote, nataka sulhu yetu iwe ni sulhu ya kweli, sio funika kombe mwana haramu. Kombe hufunuka baadaye, ndio yanayotokea. Mumemsikia Hamisi Imamu anapomradi Akidu anataja kadhia ambayo tayari imeshafanya nini, tumeambiwa ishamaliza, haijamaliza kitu, waongo wakubwa. Mimi waliponifuata waliniambia hivi, wazee wa Zanzibar, Sheikh, tunajua msimamo wako wewe hukubali, lakini jidhihirishe tu, dhihirisha kwa watu tu. Walinifuata kweli kweli, wewe sema tu.
Wengine wanasema sisi tutakutetea baada ya kusema, wewe taraja tu, alafu sisi tutakutetea. Mnaweza, mnajua kutetea nyinyi? Kuna watu mimi nawajua ambao ni mashekhe na wana imkaniyat na hawaafikiani na hiyo misimamo, lakini hawawezi kukhalifu. Niwatajie? Nawaambia niwatajie, kwa sababu mukhalafatu nasi tahtaji ila shajaa, kwa sababu kuwakhalifu watu kunahitaji ushujaa, na watu wengi hawana huo ushujaa. Kwa mimi sitaki. Mimi ninachotaka, kama mnataka sulhu, sulhu kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyekosea aseme amekosea, kabura au saghura, aseme alanan mbele za watu. Kasim Mafuta amenitukania mimi mama yangu mbele za watu, na hilo nimekunywa na kunywa tena maji hapa, kwa sababu nilikuwa na tusi kubwa nimemwandalia, lakini nimemwachia tu, mwacha, nimemsamehe. Lakini kwa sababu gani? Msishangae katika Uislamu, fa in uqib faaqibu bimithli ma uqibtum bihi. Hakuna ubaya kumtukana aliyekutukana, hakuna ubaya. Mtume anasema almustabbani ala albadi minhuma ma lam yatajawaz athani, si ndio hivyo? Kwa hiyo lakini mimi nikanywa maji na nimeongezea maji hapa, iko siku linaweza likanichomoka. Umeelewa? Kwa hiyo nikawaambia wale wazee walionifuata, sisi tumefanya vikao hapa vya suluhu vingi sana hapa Zanzibar. Aliyeharibu ni Abu Umairi. Mbona hamsemi ukweli? Unajua wanaenda kusema kwa wazee wangu, wanawafuata wazee wangu. Wanaambia kweli, unajua Abu Umairi huyo, huyo mzee hawezi kuongopa, ni Abu Umairi huyo. Unajua bwana Abu Muawiya kweli ametukaniwa mama yake na Kasim Mafuta, lakini anaongea sana. Anaongea sana. Mimi ndo naongea sana mimi. Yaani mmesahau kikao chenu cha Faruku pale kuanzia saa 3 mpaka saa 10, saa 10 jioni. Mmesahau. Mimi ndo naongea sana mimi. Mimi sijaongea chochote. Mimi nimefanya difaa. Kwa hiyo nikawaambia tulete hapa malafu yote ili tuwe sulhu. Hiyo ndio sulhu ya kweli. Kwamba mimi nimekosea, nitajieni kosa langu. Wekeni kosa hapo hapo la wazi. Kosa langu 1, 2, 3. Nitataraja kwa mtakavyo. Kwa kuandika, kwa kusema, kwenye hutuba nitasema. Na mimi nitasema 1, 2, 3. Shekhe akata, unajua yule shekhe mkubwa amekuzidi, wewe kubwa. Amenizidi nini? Yeye ana miguu miwili na mimi nina hiyo miwili, macho mawili na mimi macho mawili. Labda amenizidi elimu na maarifa na upotevu, labda ndio alonizidi mimi. Labda ndicho alichonizidi. Kwa hiyo mimi nikataka suluhu ya kweli, kwa sababu suluhu za kufunika hufukuka baadaye. Tujifunze baadhi ya vitu. Sulhu, mwache mtu aseme lililo ndani ya moyo wake linamuuma, kwa sababu Kasim Mafuta amezungumza maneno mengi sana dhidi yangu mimi, mengi sana. Kwa hiyo niacheni na mimi niseme haya ninayoyasema, niseme wazi wazi. Baada ya hapo mkinisikia nimesema tena haramu fi dunya wal akhirah. Lakini aje ataraja kama hataki, wallahi wa billahi wa tallahi inna Allaha la yumli dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Kweli si kweli? Amujui ya hadithi? Ninaapia na Allah subhana, asipojirekebisha na dhulma yake mwanguko wake hauko mbali. Tutakuja kuzungumza tena baada ya miaka 10 hapa tukijaliwa, kwa sababu kesho ndio muhadhara wetu wa mwisho. Hatutawashirikisha watu kwenye mambo haya. Tunazungumza muhadhara wetu wa mwisho, tunarejea kwenye darasa zetu. Lakini kama nilivyosema mwaka 2016, nasema na leo. Wakati mwingine wananiona mimi kama vile wengine, mmoja katika wale watu wa sola ananiambia, wewe ni mtoto wetu, utaanza kupiga bakora. Wewe unaweza kunipiga bakora, lakini mimi shekhe wako. Yaani unaniona, yani kwa sababu ya udogo wangu wa umri labda unaona sielewi. Naelewa, nafahamu kilichopo. Yaani kuhusu fitna ya Abu Muawiya, hapakuwa wallahi, hapakuwa na mukhalafa wa kidini, lakini alikuwa hatakiwi Abu Muawiya shakhsiyan. Bas mimi nilielewa hivyo, ndio maana nikachukua 50 zangu. Na niliwaambia tukiwa Fuyushi, hamna kitu ambacho mnakwenda kufanya, sio ramlivo. Ninawajua wale si wenzangu, tumekaa pamoja. Hamna kitu ambacho mnakwenda kufanya Zanzibar, hamtafanya kitu. Tangu mwaka 2015 wamerudi wa 14, markazi kubwa ile pale. Wanitolee mwanafunzi mmoja tu alihifadhi Qur'ani. Miaka mingapi? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Hii miaka mingapi shehe? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, miaka 9 shehe. Si ndio hivyo? Waniletee mwanafunzi mmoja tu aliyehifadhi Qur'ani kutoka pale Kuba pale, wamlete hapa. Nitampa milioni 1 huyo mwanafunzi. Wamlete. Sasa mlikuwa mnafanya nini pale? Qur'ani watu wanahifadhi miaka miwili tu. Sababu walimu hawana kitu. Wale sio wasomi. Nikawaambia markazi inahitaji msomi aje aisimamie. Ukisema haya ulikuwa unaonekana wewe unazungumza kwa chuki. Haya, okay. Muda wote umepita huo. Leteni mwanafunzi mmoja aliyemaliza mutawasita kutoka pale. Hayupo. Okay. Leteni mwanafunzi mmoja ambaye amehifadhi Qur'ani kutoka pale. Hayupo.
Mmepoteza muda, mmepoteza pesa, mmepoteza pesa za watu, mmepoteza shughuli za watu, hakuna ambacho mmefanya. Mwisho wa habari imetokea fitna. Na bwana mmoja alikuwa anapewa 700,000, baada ya kushushwa mpaka 300,000, kaondoka na markazi yenyewe, anasema sio markazi chochote. Sijui mnanielewa sijui. Kwa hiyo unapoambiwa na jambo na mtu, usione kama mtu anazungumza kwa sababu ya chuki, kwa sababu ili elimu ipatikane lazima ipatikane vitu vitatu vya msingi. Ipatikane walimu wenye kutosheleza. Mimi mwenyewe nishawahi kusema hili neno. Mimi pamoja na kukaa kwangu Fuyushi kule na kuwa ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu, nilitaka kwenda kusomesha Qur'ani. Nikafanyiwa mukabala na mutakhasis katika Qur'ani, wakaniambia Muawiya anta aziz wal Qur'anu a'azz alaina. Walinikataa, si kwamba sijui kusoma Qur'an, lakini sina makhaji na huruf. Kwa hiyo katika elimu hakuna mujamala, kwa sababu huyu salafi ameniafika na bakileba. La, fanya mukabala, anaweza kuwa mwalimu au la, kwa sababu pale Kuba jengo lilikuwepo au lipo mpaka leo, sehemu ipo, sehemu nzuri, na wanafunzi walikuwepo siku za mwanzo, walifika wanafunzi 400, lakini walitoka sana ni walimu wenye kutosha. Kwa hiyo sio kila mtu anafaa kusomesha. Hii ni amana, niliwaambia, na haya yametokea. Na niliwaambia mwaka 2016 nilipokuja hapa, na ndio maana sikuwa na wasiwasi katika moyo wangu kwamba labda nikubali yale rai wanazozitoa, kwa sababu nilijua watu wazima mimi, watu wakubwa kiumri na kila kitu. Tulikaa vikao mbalimbali. Mwisho tulikaa kikao pale, Suleiman Hawai alikuwepo, ambaye amejenga hiyo Kuba, si ndio? Na wazee wengine walikuwepo pale. Aliyeharibu jamaa alikuwa Misri, Abu Umair huyo. Wanakaa kikao na mtu ambaye kapinda, mbona hatukai na matablighi? Sasa mimi nimefikia daraja la tablighi. Mbona hatukai na watu wa bid'a tukafanya sulhu? Sasa mimi nimefikia na wao. Bado nyinyi mnasema tu ni maftuni. Lakini aya inasemaje ile? Inasemaje ile? Bi ayyikumul maftuni. Inaanzaje ile aya? Wameniita maftuni hapa mpaka jina lenyewe sasa washalisahau wenyewe. Kwa sababu kama jina si la kweli unalisahau, jina la kutunga. Hata kama umejitungia mwenyewe unaweza kuuliza sehemu ukalisahau. Abu Muawiya maftuni unalisikia siku hizi? Shehe lipo. Siku hizi mfanya biashara na dai, mfanya biashara na dai, ongeza hilo. Mfanya biashara na dai, sio mfanya biashara peke yake. Kwa hiyo watu, ndugu zangu katika imani, unapoambiwa neno la kweli, unapoambiwa jambo, kwa sababu mimi najua haya yanayotokea sasa hivi sio natija ya mambo mapya yaliyotangulia. Abu Umairi na Salum hawaelewani tangu zamani. Kweli si kweli shehe? Wale hawaivi chungu kimoja, wameshindwa kutoa tofauti zao. Kwa kukatana kwao hivi sasa sio natija ya jambo limetokea jana. Sio, unanielewa? Hawa tangu muda mrefu wenyewe wana makundi. Kwa hiyo kinachotokea hivi sasa ni mipango maalum, ni hali waliokuwa nayo. Ndio jana nikasema wana utoto mwingi katika dawa. Ni jambo gani alikokosea ndugu yako Muislamu miaka yote huwezi kumsamehe kwa maslahi ya dawa? Ni jambo gani? Kwani huwezi kumwambia akhi, khalas tumemaliza, faqafil hadha albab, kama amekosa tutalipa mbele ya Allah. Lakini fitna kila siku, ikitoka hii imehamia nyingine, ikitoka hii imehamia fitna nyingine, ikitoka hii, kila siku watu wanataraja tu, eh? Na taraji zote ni za uongo, amini hivyo. Yaani hakuna mtu ambaye amekinai. Kuna mashehe wakubwa ambao kidhahiri hivi akisimama hapa mbele yenu nyinyi maawamu atamsifu shekhe mwenzake, lakini mimi nikimpigia simu anapokea sana, na nini yule. Kuna mmoja anafurahi jamaa wanapopigwa. Kuna mmoja yuko Pongo huko anafurahi watu wa Umar bin Al-Khattab sababu wametaka wenyewe wachape vijana. Sasa wale si ndugu zako mashehe wenzio wale? Kwa hawakubaliani, watu wanafunika funika tu. Mimi sihitaji usalafi wa namna hiyo. Mimi nataka niwe na watu ambao tunakubaliana lillah subhanahu. Unaweza kuniambia kosa langu nikatubia, naweza nikakwambia kosa lako nikatubia. Ni mtu ambaye tunapendana lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya nifaq. Kwa hiyo nikakataa kwa nguvu zangu zote, sikubali kusema kwamba mimi nimetaraja katika jambo ambalo sijakinai. Katika jambo ambalo sijakinai siwezi kusema. Wakaniona mkorofi, lakini hivi sasa wanayaona yale ambayo tuliyowaambia ndio ambayo yanawatokea, kwa sababu hatuyasemi haya maneno kwa chuki. Tuwachukie wao kwa lipi? Yaani kwa sababu gani tuchukie? Haya, kama kusomesha, kwani sisi hatusomeshi? Tunasomesha hivyo hivyo, ala kadri halana nasomesha. Na kama labda maisha pengine tuna maisha mazuri kuliko wao, tungeweza hata kuwalipa mfano. Sasa mkuchukie kwa lipi? Sichukii, mimi nazungumza ile haki ambayo mimi naifahamu. Hakuna kitu chochote. Tunawapa nasaha kwa ajili ya Allah subhana. Hawa Abu Meri, Hasnu, sijui hawa ni wasekula, wamesoma shule, sio dini. Haya maneno yanatoka ndani ya moyo. Hawa sio wasomi wa dini, Hawa ni watu wa fungueni form 6, hao bwana, bwana ni walimu wazuri hao. Lakini kwa dini hawa waacheni, wachukue nafasi hii wakasome kwanza. Pindi nilipomwambia akasome akarukia akaenda zake Misri miezi 6. Hakuna kusoma kwa namna hiyo. Kaa tulia usome, si wasome wa dini. Aliwahi kusema siku moja, hili ndio la mwisho namalizia. Abu Umair aliwahi kusema kwamba eti mimi namhusudu yeye kabisa. Nikamuuliza Abu Umair, sawa, mimi mtu anaweza kumhusudu mwenzie, lakini mimi na wewe hakuna sababu za kuhusudiana, kwa sababu katika dini hatujasoma pamoja. Wakati wewe unasoma shule, mimi ndio nilikuwa nasoma wapi? Dini. Na mimi katika dini, katika shule sipo kabisa, sifuru mbia dai mweupe kabisa, sijasoma chochote katika dini, sijui chochote zaidi ya kuandika jina langu na kusoma Kiswahili peke yake, sijui chochote. Sasa na kuhusudu katika jambo lipi? Kwa sababu mara nyingi wanaohusudiana ni watu ambao makurana karini yule watu tumesoma pamoja, tulikuwa pamoja, tunafanana mustawa wetu wa kimaarifa au na vitu kama hivyo. Lakini mimi hatuko wewe pamoja, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, sina sababu ya kukuhusudu. Na tungesoma, mimi ningekuwa nimesoma kama wewe labda dunia, au wewe ungekuwa kidogo umesoma kama vile ambavyo nimesoma mimi pamoja huko kwenye shule dini, labda sisi ni tofauti. Lakini mashallah una akili, una dhakaa, unafahamu, itumie katika kusoma dini. Baada ya muda utaona yale matunda yake yanakuja. Sasa wao wanadhania kwamba Abu Muawiya si kama ni kama sisi, ni kweli ni kama wao, na pengine wananizidi maarifa. Lakini haya mnayoona hapa hayakuja kwa miaka miwili. Watu wamehangaika, wamesoma Tanga thanawi, wakati huo wewe unahangaika na masekula. Fahamu hilo. Hata kama hatukupata kitu, sio kwamba hatukupata kitu kwa kabisa. Wakati huo ambao mnasema mimi nilikuwa nasoma Pongwe, wewe wakati huo unasoma wapi? Nasoma shule. Kwa hiyo haya sio mambo yaliyotokana na miezi 6 au miezi mingapi. Baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa taufiki ya kwenda zetu wapi? Dammaji. Baadaye tukaenda zetu Fuyushi. Kwa hiyo ni baada ya muda mrefu usiopungua miaka 10 mpaka 15 pengine nafika. Watu wanahangaika na masuala ya dini kusoma. Baada dhalika yaftahu Allah. Kwa hiyo hizi nasaha pengine watu hawatazikubali, baadhi ya watu hawatazikubali, lakini hizi nasaha, na huu ndio ukweli. Hakuna ukweli zaidi ya huu katika hili. Yote nitakayekwambia kinyume na hivyo jua kwamba naongopa. Markazi ile pale imeshawashinda. Nashukuru kwamba walichukua nasaha zangu, kwa sababu niliwapa nasaha, niliwaambia ile markazi ni kubwa sana na tunatamani siku moja iwe ni kituo miongoni mwa vituo vya nini, vya sunna hapa. Leteni walimu kutoka nje. Hapa hakuna mwalimu Zanzibar, hayupo hapa, hayupo pale kwa hayupo na wala hajawahi kutokea. Hamjawahi kusikia wewe Salum akisomesha kule ayo kafiruna? Alizungumza maneno yote huko. Alitaja haji, alitaja zaka, alitaja sijui nini, alitaja hukumu gani, anazunguka tu, anazunguka mpaka akataja masala adabul jimaa. Katika kul ya ayyuhal kafiruna kuna adabul jimaa. Kuna adabu jimaa katika kul ya ayyuhal kafirun, lakini hamna kitu, mtu hajajiandaa na darsa. Tumeelewana? Kwa hiyo pale Kuba ukimtoa yule shekhe na wengine iko ambao wamekuja hivi sasa, wale sio walimu, na ndio maana pale wametolewa au wametoka. Sifurahi kwa lolote katika haya, lakini ukweli ni kwamba tusiwe na mjamala katika dawa. Mtu ambaye anasilihi tunasema anasilihi, na yule ambaye asilihi tunasema hasilihi, hafai. Itabakia tu kwamba ni mwenzetu, rafiki yetu, tunampa hutuba za Ijumaa na mambo mengine, lakini kama mwalimu ambaye anahitajika kutoa watu baadaye, hakuna mwalimu wa namna hiyo. Ukitoa shekhe ambaye amekuja, ambaye anasomesha jazakallahu khairan, Allah ampe taufiki, aendelee kusomesha. Sisi hatuna chuki na dini. Kuna shekhe amekuja pale, hata wanafunzi anataka kwenda kusoma na akasoma, mimi siwezi kuwanyima elimu. Kuna shekhe pale amekuja, tahadhari na misimamo yao, na sidhani kama shekhe yuko hivyo, lakini kuna shekhe wa Algeria amekuja pale, nasikia ni daktari. Mmoja akaniuliza, hivi shekhe, wewe kwa nini huendi? Nikasema watanipiga tu, lakini kama sio ningekwenda. Lakini wakiniona pale wanaweza kusema wakaleta vurugu, lakini ningekwenda. Lakini akina Abu Umar hawendi mpaka wamemuuliza, mpaka Abul Fadhl katoa nasaha. Kuna nasaha zilitoka, natoa nasaha watu watoke pale wakasome kwa shekhe. Unajua ni kwa nini? Sababu sisi hatuwezi kwenda kusoma kule kwa sababu na darasa zetu. Kuna darasa gani shekhe? Kuna shekhe daktari yuko pale amekuja nyumbani kwako, wewe una darasa zako Faruku, unadanganya danganya watu tu pale. Nenda kasome, acha mzaha huo bwana. Acha mambo ya kitoto. Kweli nakwambia. Kwa mpaka akaulizwa Kasim Mafuta akatoa nasaha kwamba sio sahihi watu kufunga kusomesha darsa katika siku ambazo shekhe anafanya nini. Haya ni maneno sahihi. Kuna lulu ambayo imetushukia ambayo mnafikiana naye katika misimamo. Nendeni mkasome. Ilmu haina haya. Nendeni mkasome mkachukue ilmu. Yule shekhe anaweza kuja siku yote akaondoka akatubakishia alichotuletea ilmu. Ndio lengo. Kwa niliwanasihi mimi baadhi yao. Nikawaambia ukitaka mimi hata Abu Muawiya pengine mimi kwa sasa wakati huo siko tayari kurudi Tanzania.
Kwa siwezi mimi kukamata pale kwa hali yoyote, lakini ukitaka nitakufanyia mipango wapate walimu hao wawili Waarabu, ambao walimu hao hawataki chochote zaidi ya maisha ya kawaida, hata mshahara hawataki, na wake zao hao wawili, yani kila mmoja na mke wake. Watafutieni nyumba na maisha yao ya kawaida, wawapigieni darsa hapa ndani ya miaka 3 mtapata vijana mutamakinuna fil ilm. Nipeni mimi oda niwaletee hao wanafunzi au walimu wawili tu, lakini hawakuniletea kwa sababu mimi ningewatoa fuyushi yani. Kwa lakini wamelifanya lile, wakamleta shehe kutoka wapi? Algeria, yupo. Jazakallahu khairan. Ni jambo zuri, ni jambo jema, ni katika kuendelea kwa nini? Kwa dini na Uislamu. Watu mwenye nasaha, mwenye fursa, mwenye muda aende zake, na anasema alan, ende zake na akasome. Mimi hautanidhuru chochote, nilicho nacho hakiondoki baada ya uzidi. Na mimi ukishakuwa na maarifa na ilmu, taal anta akhi, wewe ndugu yangu, tushirikiane tusomeshe. Hata tushirikiane tusomeshe. Kwa mimi sitawaambia kwamba eti shekhe hana faida, nendeni mkasome kwa shekhe, kiweza. Nendeni mkasome, shekhe yupo anasomesha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na sisi tunataka Uislamu uendelee, Uislamu upate nguvu, na ndio maana hatuna kisisi na mtu yoyote. Atakayetaka kuja hapa kwenye membar hapa akazungumza akatusaidia sisi, tunashukuru wallahi. Dhima ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mimi sigombani membar. Maana kuna mmoja aliniambia, sasa wewe shehe umeanzisha ugomvi huko, utaenda kusomesha wapi? Watu wa Faruku watakupokea. Huu mguu wangu si mwaka ngapi nimerudi, sija kama Faruku hata siku moja. Siendi. Ikiwa watu wapo wa kusema wewe ufuate nini? Alafu misikiti utasema mingapi? Kwa sababu kusema mbele ya watu ni dhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata ambaye anakusaidia kwa dhima hiyo, alhamdulillah, fanya mambo yako mengine mepesi mepesi. Basi. Na mimi kwa hiyo nendeni mkasome kwa shekhe amekuja, mkipata muda nendeni mkasome. Wakiwa watawalazimisha kwenye misimamo ya kihaddadia, watawalazimisha kwenye misimamo ya kisaafika, hapo ndio tatizo linaanza. Ni bora tubakie na ujinga wetu kuliko kusoma kwa mtu ambaye anatulazimisha misimamo ya batil. Ni bora tubakie na elimu ndogo tuliokuwa nayo. Lakini ikiwa shekhe hatulazimishi kwa lolote kwa hilo, nendeni mkachukue elimu kutoka kwake. Fal ilmu yu'ta wala yu'ta ilayhi, fal ilmu yu'ta ilayhi wala ya'ti, wal ilmu aziz, wal hikmatu dhalatu al mu'min haina wajadaha akhadhaha. Kwa msimwache shekhe, nendeni mkasome, na pengine mahadi itakuwa vizuri baada ya hapo, na hasa baada ya kuondoka wale waharibifu wakubwa ambao walikuwa ni waharibifu namba moja, ambao wanaangalia maslahi yao zaidi ya masalihi ya da'wa, zaidi ya masalihi ya da'wa. Naomba nimalize na nukta moja tu. Kuna mtu mmoja nimemsahau. Kuna bwana mmoja aitwa Abu Luqman, alikuwa hapa, sio? Abu Luqman. Mimi wakati naondoka mwaka 2013 naenda Darul Hadithi Salafia bil Fuyush. Ndio mtu ambaye alikuwa anasimamia darsa kubwa pale Faruk. Kweli si kweli? Kubwa kabisa, ambayo haikuwepo, si darsa ya mtu. Kwa nia njema tulikaa shura na vikao kwamba sasa shekhe unaondoka, darsa yako utampa nani? Ndio hivyo. Tukaanza kutafuta, lakini tukamwona Abu Luqmani. Kwa mimi mwenyewe shakhsia nilizungumza na nani? Na Abu Luqmani kwamba akhi Abu Luqmani, mimi naenda zangu, naenda Fuyush kusoma, kwa naomba uje ukamate hii darsa. Ilikuwa na zaidi ya watu 90 darsa ile wakati ule, vijana ambao ni talabatul ilm. Njoo ukamate ile darsa. Jawabu lake alinijibu kwamba hapana, yeye hataweza kukaa Unguja kwa sababu anarudi kweli Zanzibar, lakini anakwenda wapi? Anaenda Pemba. Basi tukatafuta baadhi ya mashehe lakini tukakosa. Lakini masikitiko makubwa nikasikia kwamba anawachati watu chini. Umesikia? Anawachati watu chini. Abu Muawiya anaondoka anaenda wapi bwana? Ameniambia mimi nije hapo bwana. Kuna nini kinachoendelea? Yaani sasa mimi si nimekufesi shehe. Nimekwambia kwa uwazi kabisa kwa mapenzi kwamba mimi naondoka darsa. Ndio maana hawa mbwana wanaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wema ambao tumewafanyia ni mkubwa sana. Salum ni mtu ambaye alikuwa hakanyagi Faruk, kweli si kweli? Mimi ndo Salum nimemkamata mkono hivi nikampeleka mpaka darasani kwangu akakaa pale kwenye memba pale. Salum mimi ndio nimempa hiyo mas'ulu da'wa, lakini wanasema siku hizi anaitwa mashghulu da'wa. Hiyo mas'ulu da'wa mimi ndio nimemwambia bwana, wewe ndio utakuwa mas'ulu da'wa wa kwetu. Alafu unakuja kumfanyia mtu khiana na kufanya wema kiasi hichi, alafu unategemea kwamba ataanguka. Kwa mimi moyo wangu na wale ulikuwa ni mweupe, na mpaka sasa, kwa sababu bado ni Waislamu wenzangu, bado ni masalafi wenzangu, sijawaizidisha mimi. Moyo wangu bado ni safi. Tuondoshe tu fitna hii ndogo, mambo mengine yaendelee. Lakini kunilazimisha kwamba nifuate unavyotaka wewe, hapo shehe wangu utatoka meno, hauwezi. Hauwezi kabisa. Kunilazimisha nifuate unavyotaka, hilo halitowezekana. Lakini tulazimishane sote tufuate tunachokitaka Allah, hilo linawezekana. Sote tufuate tunachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wema ambao tumewafanyia na ndio unaowatafuna ndani ya maini yao. Sasa hivi Abu Umairi na Hasnu wako pamoja, lakini najua ni maadui wakubwa.
Kwa msishangae kesho kukawa na khilafu baina ya Asnu na nani na Abu Umairi. Unaweza kuniona ah, jamaa tena amezidi. Sawa, baada ya miaka 7 tutarudi hapa panapo majaliwa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi ajma'in.